Kifanga TV tumeamua kukuletea soko la Makambako. Hili ni soko kubwa kabisa la Makambako ambalo linajihusisha na mbao kwa wakazi wa mikoa ya nje ya mkoa wa Njombe. Basi hili ndio soko letu, na kupitia Kifanga TV tutakuletea taarifa nyingi zaidi kuhusiana na biashara ya mbao, jinsi wafanyabiashara wanavyofanya, lakini ni namna gani ipi unaweza ukaifanya biashara hii ya mbao na ikabadilisha maisha yako. Kwa hiyo kaa karibu na Kifanga TV, subscribe ili uweze kupata taarifa zote zinazohusiana na Kifanga TV, lakini na biashara hii ya mbao. Kama utakuwa unahitaji kujifunza, kuna mengi utajifunza kupitia YouTube channel yetu. Cha kufanya subscribe, lakini pia kama una maoni unaweza ukasema hapo chini ya comment, ukacomment unataka kitu gani, nasi tutakileta moja kwa moja hapa kwako. Nipo katika soko la mbao la Makambako na hapa ni moja kati ya watu ambao wanashinda katika soko hili. Atajitambulisha, anaitwa nani? Habari, unaitwa nani jina?
Salama. Peter Mwaipasi.
Peter Mwaipasa. Unajishughulisha na nini katika soko hili?
Naishughulisha na kazi za kupanga mbao hapa.
Unapanga mbao. Hii kazi umeanza kwa muda gani?
Na miaka nayo miwili.
Miaka 2. Oh yeah, na changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa ni kwamba ajira tu ndo zinakuwa zinapungua kwa kipindi kama hiki, ajira ni chache sana.
Mabosi hawalipi kwani?
Mabosi wanalipa vizuri sana,
Sasa ajira zinapungua vipi? Kwamba mbao hazipo
mbao ni chache sana kwa sababu saizi ni kifuko,
na watu hawachani mbao.
watu wanachana mbao, lakini mpaka kiangazi ndo wanaleta sana kwa wingi.
Sawa sawa sawa. Unataka labda serikali wasaidie kwenye nini?
Tu serikali tu watuongezee labda kipato tu, kwa sababu saizi ajira zimekuwa chache na kazi tu, idadi ya kazi yataongezeka kwa wingi.
Sawa sawa, nashukuru sana. Tukumbushe jina.
Peter Mwaipasi.
Nimekutana na mtu mwingine tena ambaye anapatikana katika soko hili la mbao mjini Makambako. Brother, habari?
Salama, habari ya kazi.
Safi. Jina lako?
Frank Mwiliwa.
Frank, unajishughulisha na nini katika soko hili?
Tunauza mbao.
Unauza mbao.
Ndio.
Biashara hii umeanza kwa muda gani?
Sasa na miaka 9.
Miaka 9. Manake ni mzoefu kabisa.
Ndio. Sana.
Changamoto kubwa katika biashara hii ni nini? Labda
Changamoto kwa masoko.
masoko hayapo au
Masoko yapo lakini yaliyo mengi hayatawaliwi na cash. Biashara malikauli imezidi mno.
kwani hizi mbao mkizichukua mnazipeleka wapi?
Asilimia kubwa natoka Dar es Salaam na Dodoma.
Dar es Salaam na Dodoma.
Ndio.
Huko ndiko ambako masoko hamna au
Masoko yapo lakini hayana watu, hawana cash. Kwa hiyo tunafanya sana malikauli, ndio shida.
haijawahi kutokea labda dhuluma, kwa sababu sasa hizi nayo ishakuwa changamoto pia.
Dhuluma inatokea sana
Mnakabiliana nayo vipi sasa hapo, na mmeshaweka pesa ndefu pia?
sana sana.
Mnakabiliana vipi na watu ambao wanadhulumu?
Ni huwa tunapambana nao kwenda nao mahakamani na wapi, lakini mafanikio yake huwa ni madogo sana, hasa pale mtu unapomdai milioni 10 anaanza kukupa milioni moja moja, unafika sehemu hela hufanyi chochote.
Ndio.
Ndio.
Nini wito wako kwa serikali labda katika biashara hii ambao?
Si tuiombe tu serikali yenyewe itufungulie sana masoko ya nje. Masoko ya nje yatatusaidia kwa sababu wale at least wanakuja na keshi.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa, tukumbushe jina.
Frank Mwiliwa.
Asante.